Shirikisho la Soka Tanzania TFF limefafanua taarifa ya ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kuzuiwa kuingia kushuhudia timu yake ikicheza dhidi ya klabu ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda mfupi kabla ya mechi hiyo kuanza, kiongozi huyo alisambaza video na kueleza kuwa amezuiwa kuingia katika dimba hilo na ofisa wa bodi ya ligi kuu akiwa na familia yake. Taarifa iliyotolewa na ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo baada ya mechi hiyo kumalizika kwa sare tasa ilieleza kuwa mtendaji huyo alizuiwa kuingia sehemu ya kukaa VVIP akiwa na watoto ambao hawaruhusiwi kuingia katika eneo hilo, huku akiwa na kadi za watu wengine walioalikwa kinyume na utaratibu unaotakiwa. Hata hivyo, imeelezwa kuwa Barbara yeye aliruhusiwa kuingia na alianza kutoa lugha isiyofaa kwa ofisa huyo huku akirekodi video na baadaye alitupa kadi hizo na kuondoka katika dimba la Benjamin Mkapa. TFF imesikitishwa na vitendo vya vurugu vilivyofanywa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba kwenye eneo hilo la kuingilia jukwaa la watu maalum. Pia viongozi wenyewe walifanya vurugu eneo la kuingilia baada ya kulazimisha mmoja ya viongozi kuingia bila kadi ya mwaliko, ambapo ilieleza taarifa hiyo ya Charles Ndimbo.